Mwakilishi wa jimbo la Chambani Bahati Hamis Kombo, mbunge Mohamed Abdrahman Mwinyi wakiambatana na madiwani kutoka katika jimbo hilo wameanza kusikiliza kero za wananchi wa shehia ya Ngwachani ambao ni utaratibu mpya wa kushughulikia matatizo yaliyopo katika jamii ndani ya jimbo hilo. Katika mkutano wao wa kwanza uliofanyika hapa skuli ya Ngwachani katika shehia ya Ngwachani na kuhudhuriwa na viongozi hao pamoja na wananchi kutoka vijiji tofauti vya shehia hiyo, na hizi ni baadhi ya kero zilizoainishwa na wananchi hao.
Lakini tangu uanzishwe mradi wa maji katika shehia ya Ngwachani, utawala wa Mheshimiwa Amani Karume kama sikosei, kulijengwa tenki pale. Lakini tenki hile ilitumika nadhani kama ni mwezi mmoja au miwili, haikukidhi haja ya shehia ya Ngwachani. Na maana tenki hile ilipopandishwa maji, maji yalivuja na ikaonekana ni kero katika ile njia ambayo yanapita. Mimi nilikuwa ombi langu, Mheshimiwa Mwakilishi, kama wewe ni kiungo chetu kutuondoa katika jimbo, kutupeleka katika serikali kuu, mwambie waziri wa maji Mheshimiwa Kaduara kwamba shehia ya Ngwachani inahitaji tenki la kuhifadhia maji ambalo litasaidia kueneza maji katika shehia nzima ya Ngwachani bila udhia.
Kwa nyie moja kwa moja hamu ya wezi masuala mabanda, tuliahidiwa kwamba itajengwa mabanda, na kuna kipindi nilisikia kwamba kuna gorofa, halafu nikasikia kwamba imeghairishwa itajengwa kawaida, lakini mpaka sasa hivi ni kimya. Tunaomba tujengewe hiyo ya gorofa. Mheshimiwa, naomba utufikishie salamu zetu hizi.
Bahati alisema Kenya atatujengea visima, atutilie na maji, lakini bahati nzuri atutilie na umeme mota. Bahati nzuri visima vimejengwa, lakini hapa havikuendelea, hakututiliwa mota. Halafu sie changamoto yetu sie tu wachuuzi tunataka msaada. Tupo pale Kenya, tupo wachuuzi wanawake watano, na Ngwachani wapo wachuuzi wanawake wakiwa kama si wawili, wanawake wawili, na sisi tunaomba tusaidiwe na tuna.
Akitoa ufafanuzi juu ya kero ya maji iliyoelezwa na mmoja kati ya wananchi hao, mbunge Mohamed Abdrahman Mwinyi amesema changamoto hiyo tayari ipo katika mikono yao na juhudi kubwa zinaendelea kufanywa ili kumaliza tatizo hilo.
Kuhusu tenki, kwanza niwaambie tenki zile pale zilizojengwa Zanzibar kote zimekufa kabisa, hazipo. Na ile pale haijulikani kwamba sasa hivi Mkwachani kuna tenki. Kwa hivyo kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwakilishi, kuna mradi mkubwa utakuja, na tulikuwa tuwe na mradi lilikuwa lijengwa hapa karibu na kwa Mtora, ambao tenki hilo liwe kubwa lipeleke maji sehemu za huku, lakini likafeli. Lakini bado Mheshimiwa Mwakilishi analo na analisemea.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Chambani Bahati Hamis Kombo ameweka wazi juu ya mikakati yao ya kutatua kero za wajasiriamali wadogo wadogo wakiwemo akina mama wanaochuuza samaki eneo la Kenya.
Vitagawiwa katika eneo hili. Hapa ndo vitakapofikia na kugawiwa katika eneo hili. Lakini pia si hilo tu, yako mambo mengi ambayo tumewaandalia. Tunajua kina mama hivi sasa tuna vikoba vyetu na tulichukua ahadi. Vikoba hivyo tuko tayari kuvisimamia na kuwawezesha ili kuona kina mama na nyie mmenyanyuka. Lakini tunao ndugu zetu ambao ndugu zetu hawa wanashughulika na ujasiriamali wa kuuza samaki pale Kenya, kama na huku wako vile vile mtatupa hao, nao tuko tayari kuwasaidia.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria katika kikao hicho cha kwanza wameeleza kupata faraja baada ya viongozi hao kuanzisha vikao vitakavyowapa uwepesi wa kuwasilisha changamoto zao kwao.
Kwa kweli kwetu sisi ni faraja kubwa, kwa sababu tayari tumepata fursa ya kuweza kuzieleza zile kero zetu ambazo kwa kiasi fulani zinatukera sana.
Na vikao hivi tunaona ni muhimu kwa sababu tunaweza kuibua changamoto na matatizo yaliyo katika shehia yetu na jinsi gani ya kuweza kuyatatua, na vile vile viongozi wetu kutupa moyo na kutupa njia ambayo itawezesha kwa urahisi kuweza kuwatatua matatizo haya.
Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Ishaka Mohamed.